Tukisonga mbele ni kuwa mzozo kati ya viongozi mjini Embu na wazee wa jamii hiyo kuhusu kipande cha ardhi cha ekari nitasema alfu ngapi hii 44 za mpango wa makazi Mwea inazidi kutokota. Kitendawili sasa kikiwa ni nani mmiliki halali wa kipande hicho kilichoko huko Mbeere, kaunti ya Embu. Wazee wa jamii ya Ngome sasa wanaitaka serikali kukamilisha mchakato wa kuwakabidhi ardhi wote waliofaidika kutokana na mpango huo, huku kwa upande mwingine viongozi mjini Embu wakiongozwa naye mwakilishi wadi wa Makima Philip Nzangi wakitupilia mbali wito wa wazee hao.
Tunataka kusema ati yeah, we have got 7 more years. We have waited for 7 years and we cannot go build there. Kwa hivyo serikali iangalie na viongozi wetu wa Embu County Council wakubaliane na sisi watupeleke huko.
Tunataka kuuliza serikali kupitia kwa gavana wetu wa hapa Embu, Her Excellency Cecily Mbarire, wafikirie kupeleka wale walifaidika na kupatiwa mashamba huko Mwea.
Kama mtu ana kwake, hapaswi kuomba msaada wa serikali ama mtu mwingine yeyote ampeleke kwake nyumbani. Yule ambaye anajua ana mahali pake, basi aende pale. Sio mambo ya kuwa nyakati zote kuongea maneno ambayo yanasumbua watu wetu, yanaleta sijui wasiwasi, sijui nini. Mtu mahali anaishi ni kwake, na kama wewe uko mahali ulipo na unajua una kwako mahali, basi usiombe msaada wa kupeleka kwako nyumbani. Nenda pale, endelea na maisha yako, mradi tu usiingie kwa boma ya mtu, usiingie kwa shamba la mtu mwingine. Nenda hapo unaita kwako, nenda uishi hapo. Hizi zingine zote ni porojo.